Baada ya kutolewa shutuma za kuihujumu klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga imefikia uamuzi wa kumsimamisha kazi kaimu katibu mkuu na mkurugenzi wa sheria na wanachama wakili Simon Patrick. Bwana, kupitia ukurasa wao wa Instagram, klabu ya Young Africans iliweza kutoa hii taarifa kwa umma. Kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga imemsimamisha kazi kaimu katibu mkuu ambaye pia ni mkurugenzi wa sheria na wanachama wakili Simon Patrick. Maamuzi hayo yamekuja baada ya kikao cha dharura cha kamati ya utendaji kilichokaa tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka huu 2020 ambacho kilifanyika maalum kwa ajili ya kusikiliza shutuma ambazo amehusishwa nazo. Kwa dhumuni la kuhakikisha haki inatendeka, kamati ya utendaji itateua kamati huru kuchunguza swala hili na kutoa maamuzi yenye tija kwa pande zote. Hivyo kamati ya utendaji itasubiri kamati huru kukamilisha uchaguzi wake na kutoa ripoti juu ya tuhuma hizi. Bana, mabingwa wa kihistoria Young Africans hawataki utani kabisa kwenye hili, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho pia kinaharibu na kushusha soka la Tanzania ni kuhusiana na mambo haya ya kuihujumu klabu. Lakini pia hapa juzi kati kulikuwa kuna sambaa story bwana kuhusiana na CEO wa klabu ya Yanga Senzo Mbatha Mazingiza, ambapo alikuwa anashikiliwa na jeshi la polisi na swala la upangaji wa matokeo mwanamichezo. Kwa hiyo wakili Simon Patrick amesimamishwa bwana kazi na uchunguzi unaendelea kwenye klabu hiyo ili maamuzi sahihi pia yaweze kutolewa na klabu ya Yanga. Bado mambo yanaendelea kuwa ni mazito sana. Vipi kuhusiana na usajili wa Chama? Bado propaganda zitaendelea mwanamichezo. Mimi naitwa Idmula, hii ni SamMisago Sports. Make sure una subscribe ili uwe kwanza kila siku kupata story ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Tecno pamoja na DStv ndio yanatupa nguvu ya ukubwa zaidi.